Katika kujitafuta ambako mwanadamu anajitafuta hapa duniani kwa njia mbalimbali anazozitumia ili aweze kujipata, iko njia moja tu ambayo mwanadamu anaweza kujipata. Njia zote ambazo mwanadamu anazitumia kujitafuta, hizo anakuwa anajilisha upepo tu, bali ipo njia moja tu ambayo mwanadamu atajipata. Mwanadamu hatajipata kwa kiwango fulani cha fedha anachotamani kuwa nacho. Mwanadamu hatajipata kwa cheo ambacho anapambana usiku na mchana aje awe nacho. Mwanadamu hatajipata kwa chakula fulani anachotamani awe anakula kila siku. Mwanadamu hautajipata kwa kutafuta vitu vya maisha haya, kwa kuvichuchumilia vitu vya maisha haya, bali mwanadamu, iko njia moja tu ambayo utajipata. Njia hiyo ni ya kutenda mema. Yupo mtu mmoja ambaye nataka nikusomee hapa, Sulemani, katika kitabu cha Mhubiri sura ile ya 3 kuanzia ule mstari wa 9. Anasema, je, mtendaji anayo faida gani katika yale anayojishughulisha nayo? Nimeiona taabu ambayo Mungu amewapa wanadamu ili kutaabika ndani yake. Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao. Ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Mimi najua ya kwamba hakuna jema kwao kupita kufurahi na kufanya mema maadamu wanaishi. Tena ni karama ya Mungu kila mtu apate kula na kunywa na kujiburudisha katika mema, katika kazi yake yote. Najua ya kwamba kila kazi aifanyayo Mungu itadumu milele. Haiwezekani kuizidisha kitu wala kuipunguza kitu. Nayo Mungu ameifanya ili watu wamche yeye. Yale yaliyoko yamekuwako, na hayo yatakayokuwako yamekwisha kuwako, naye Mungu huyatafuta tena mambo yale yaliyopita. Nikwambie jambo moja kwamba mwanadamu hautajipata katika vitu unavyohangaika navyo. Huyu hapa Sulemani alikuwa ni mfalme aliyejaliwa kuwa na vitu vya maisha haya, kama ni dhahabu, kama ni fedha, kama ni chochote chakula alichokuwa anataka akipate saa anayotaka yeye alikipata, lakini bado alibaki na maswali yasiyo na majibu, lakini bado alibaki na mahangaiko. Ndipo alipokuja kujua kwamba yote hayo aliyokuwa akipoteza muda, alitumia muda mwingi na muda mrefu katika kuhangaika katika yale, alitambua kwamba kule hawezi akajipata. Alijaribu kuwa na wanawake wengi kiwango chochote alichotaka, lakini mwisho wa siku alikuja kutambua kwamba hayo yote ni kujilisha upepo. Akaja na neno lisemalo, mwanadamu hapiti kula na kunywa na kujifurahisha katika mema. Kwa hiyo mwanadamu unaweza ukajipata katika kutenda mema, katika kufikiri, kuwaza usiku na mchana utende mema. Na mema hayo yanayosemwa ni yapi? Mema ni lile usilopenda kutendewa, usimtendee mwingine, na lile unalopenda kutendewa, mtendee mwingine. Ukiwa katika cheo chako, jaribu sana kukitumia cheo chako kutenda mema. Jaribu sana katika nafasi uliopo, katika cheo ulichopo, jitahidi sana kuwaza, kufikiri na kutaka kutenda na kutenda yale mambo ambayo wewe unapenda utendewe. Nafikiri, na waza, na tenda, usitende yale mambo ambayo wewe haupendi kutendewa. Hayo ndiyo mema ambayo mwanadamu anaweza kajipata. Hautajipata kwenye vitu vya maisha haya.
Tunawaona wapo watu ni matajiri wa dunia hii, lakini bado wana maswali yasiyo na majibu. Bado wanakuja kukiri mwishoni kwamba mwanadamu anachotakiwa ni kumwabudu Mungu, ni kumwishia Mungu. Na tunavyozungumzia kumwabudu Mungu, maana yake ni kuendelea kutenda mema, ni kuendelea kuwaza kutenda mema, ni kuendelea kutafakari kwa habari ya mema. Usiwe ni mtu wa kuwaumiza wengine ili uweze kupata cheo. Usiwe ni mtu wa kuwaumiza wengine ili uweze kupata mali, ili uweze kufanikisha haja ya moyo wako, mahitaji yako kwa kuwaumiza watu. Huko hautajipata. Ukitumia njia hiyo ya kuwaumiza wengine ili upate mali, ili upate cheo, nataka nikwambie hakuna jambo baya lolote ambalo utalifanya, utamtendea mwingine ambalo halitakurudia. Litakurudia tu hata kwa kuchelewa. Litakurudia tu hata wewe usipokuwepo. Litarudia vizazi vyako. Vitaishi maisha ya shida, vitaishi maisha ya kuumizwa kama vile wewe ulivyowaumiza wengine.